Waarabu, wanati. Hii tabia mumeizidisha na mumeificha ndani ya majumba yenu. Munalalana nyinyi kwa nyinyi, watoto wa kiume munawalala huko huko ndani. Mume wa mtu unakuja unasikia amebukua mtoto wa mjombake, hayasemekani. Bondeni, Mvita, wapi wamejaa hivi, wanaitwa wasengesuti, wako kibao. Mpaka siku hizi imeingia kwa wabunge wetu, wanasiasa wetu, wakipita njiani mnawaita wote wabukuana. Nazungumza hivi kwa sababu ya uchungu. Haya mambo mtaani yamezidi. Waume za watu huku ndani ndani wanalala watoto kwa watu. Haya mambo yamezidi.
Batuli, wewe umejimakini toka ulipoanza kuzungumza mambo ya Waarabu, mambo ya Waswahili, mashehe wanafanya watoto vibaya. Tumekutafuta, simu umezima, umekimbia kabisa na unazidi kukimbia kwa sababu twataka ukweli, utuambie kama sisi wa pwani, utuelezee, manake we umeamua sasa kukomboa mpwani. Utuelezee wale mashehe ni kina nani, tuko tayari hata kwenda tuwachomee nyumba zao. Utuambie hawa viongozi 12 Batuli, wewe unaowajua, sisi tuko tayari hao viongozi 12 kusimama mabango na kusema hawa viongozi hawatufai, hao viongozi 12 ambao unasema wewe unawajua. Wewe mwenyewe Batuli ulikaribishwa na wapwani, wakakufundisha mpaka kuvaa kizuizuu unachokivaa wewe saa hizi, wakakukaribisha ndani ya nyumba ukalala, ukaleta umbea, ukatimuliwa. Batuli, wewe mwenyewe hapo ulipo, mokoka wala sigara wavuta, bangi wavuta, hivi sasa ninavyozungumza wewe mwenyewe hizo tabia unazo. Sijui ni mwongozo gani huu wataka kuwapatia wapwani ambao huji kwa staili ya heshima kama mama, manake wewe nitakuita kama mama. Watoto wako wenyewe umewacha tenge tahanani, watoto hujui wako ni magharibi ama ni asubuhi. Batuli, wewe ulikuwa ukikojoa mitaani huku, ukikojoa kabisa vichochoroni, mtoto wa kike na vijana. Ulistiriwa na nani? Na hao hao wa pwani ambao unawafundisha. Ukambani umetolewa 210, mahali uliona kukimbilia ni kwa wale wa pwani wenye huruma. Leo wapwani wapita ukiwatukana. Umetukana wapwani we, sasa unkuwa kuku nilale wapi, kishuri nielekeze wapi? Hujui utalala wapi, na kama msemo hujui, tafuta mtu akutafsirie. Kuku nilale wapi, kishuri nielekeze wapi? Kila mtu kukupa usaidizi ameshindwa, wakimbia, watafuta kila mahali upate usaidizi. Batuli, wewe kila ukikaa kushika kalamu, kana kuwa na ofisi ati wazungumza vitu ambavyo tutakuja tutake kujua msaada wako, hatukujui tutakupata wapi. We kila saa kushika kalamu kuonesha watu we ni msomi sana. Sawa, huyo Milly pia unayemtaja hapa alikusaidia naye akakutoa jela, kisha ukaja ukamtukana vile vile. Kina Digida walikusaidia wakati waingia, fadhila zao wewe ni kuwatukana. Wapwani Waswahili ndo wamekustiri mpaka na majumba ya kukaa. Batuli, wewe huwezi kulipa renti. Shida ni nini ambayo uko nayo Batuli unataka usaidiwe? Ukija ukitaja Mgiriama yuwatumiwa Mijikenda, tangu babu na mababu zao wamekuwa wenyewe wakipenda kazi zao za mkono, kushona mahando, kuuza hii pombe ya kienyeji, ndizo kazi zao walikuwa wakifanya. Na Mgiriama, afadhali Mgiriama ametoka kule kwake amekujabisha kwa Mswahili ama Mwarabu aje afanye kazi apate riziki yake ya kula. Wewe kwa nini hutafuti riziki yako kama yule Mgiriama? Saa hizi unataka kuweka watu roho kuwa ati anafanyishwa kazi. Wagiriama wangapi wamefanya kazi kwa Waarabu umu umu Mombasa na wameishi vizuri na hawajadharauliwa. Si kila mtu Batuli wewe utaona yuko sawa na vile unavyofanya. Wewe barua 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 hii umekimbia barua hii, lakini wacha nikwambie, chuma chako kiko motoni.
Kusanya virago vyako urudi Ukambani kabla hujatoka bila hata na champali. Kusanya vitu vyako kutoka Ukambani, usione hapa tumekaa tunakuangalia tu. Wacha nikwambie Batuli, umezidi. Namna unavyoleta meseji si namna ambavyo yafaa wewe utumie hiyo message. Barua tumekutafuta nayo hii barua unazima mpaka simu. Hebu leteni hiyo barua nimuoneshe kwa handbag yangu. Barua umetafutwa na bado ndo taka ukae ujui. Barua hii umetafutwa uje ujieleze Batuli, wale wanasiasa wanaoharibu watoto wetu ni kina nani? Batuli, haujajibu message, hujibu barua yako hii. Kuja. Hata inaja nikuoneshe barua yako hii. Wewe iko wapi? Hata inaja nikuoneshe. Sasa Batuli, karibuni, chuma chako kiko motoni. The more unaongea ndio the more tunataka ushahidi wako wa kuzungumza kila kitu. Si waibaji mashamba twawataka, si hawa ambao wanaofanya watoto wetu vitu vibaya twawataka. Mimi hupenda kuzungumza ile kitu ambayo naona naongea kama mwanadamu wa kawaida. Hakuna tena, na repeat, hakuna ambaye mzazi anapenda mtoto wake haribike. Na sisi tunapinga kitendo kama hicho, tunakipinga sisi binafsi. Lakini wewe kama kuna ushahidi wa hao watu, tuletee Batuli. Sisi hapa wamama tumekaa tunaongea kama hivi, lakini tuko na makazi zetu sahii twafanya. Twaingiza tonge, tuangalia watoto wetu watakula nini, watasoma nini. Hatubobokwi vitu ambavyo twasubiri mtu akupigie simu akutafute akwambie Batuli sema hivi sema hivi na kutumia 1000. Utakuja ingia pabaya. Wewe ni mwanamke, wewe ni mzazi kama sisi. Kuzungumza huko hakutakusaidia, kutakutia kwenye shida. Kama unajua una evidence yoyote, tupatie Batuli, tuko tayari kukusupport kama kina mama. Mimi mmoja wao nitatoka nikusupport kama kina mama. Katika hao viongozi 12 ambao umetaja, nipe mmoja ambaye unajua hapa uko na ule uhakika wake. Wallahi nitatembea na wewe juu chini, kwa hata mimi siogopi mtu. Lakini haya mambo ambayo unaendelea kuyasema na utupi ushahidi, manake wewe umekuja uko Mpwani wewe. Badala urudi Ukambani, uende Ukambani ukamalize kile ulichokifanya huko Ukambani, wewe umerukia sasa unaona unaweza kuongoza Wapwani. Wapwani wanajielewa na wanajua ni nini wanachofanya. Wewe kama una ushahidi na unataka kusaidia Mpwani venye uliingia akakusaidia mpaka akakufundisha kufunga hicho kizuizui, toa ushahidi hapa mbele. Mtu fulani mtu fulani ana hivi ana hivi. Kwa hivyo huyo si kiongozi bora, wananchi wajue. Na ndio nishasema. Na nyinyi wenye vijikomenti vya upuzi hapo chini, endeleeni kukomenti upuzi. Mimi nasoma ile comment ambayo najua mtu ana comment ni nini anaelewa. Kozi nyinyi mna comment hivi, comment vya upuzi hapa huwa anafanya kuvipita shwa. Juu huo mnamuongelea mwenyewe hamumjui. Mnayemuongelelea huyu ambaye mnayemtetea nyinyi wenye kutuma vikomenti vyenu, sijui fulani alifanywa, fulani alifanywa. Kuna wengine hapo wakwambia mbona uzungumzia habari ya Bruce, mbona uzungumzia habari ya Bruce. Nilizungumzia vizuri sana na ilinigusa, nikataka nikasema mwenye hicho kitendo vyovyote vile ushahidi, kesi bado iko kotini, ahukumiwe. Lakini mkikaa mwandika meseji vyenu vya upumbavu, mtu mwenye ushahidi wake, watu wenye ushahidi na kujua mambo mengi wao hawabobokwi kama huyo Batuli. Juu hana ushahidi wowote, anajisemea tu, anataka tu aitwe, ambue Batuli shika, kula, fanya hivi. Haiendagi hivyo, haiendagi hivyo. Kwa hivyo Batuli, twakungoje huko, Twakungoja huko mbele huko, tutakusafirisha. Kama ulikuja na Tawil ama Tawakal ama nani aitwaje hizo haya mabasi ya kitambo, sijui alikuwa yaitwa Takrim. Saizi mabasi ya Ukambani yamebadilika, yako mengi sana. Tutakurudisha huko Ukambani kwanza ukamalize kile ulichokiacha Ukambani. Wewe mwenyewe unatumia jinsia moja, alafu unatukana watu matusi ambayo wewe mwenyewe uko nao unafaa urekebishe. We usipime watu akili, Batuli, usipime watu akili. Zungumza unachoelewa, usizungumze vitu ambavyo una vitu.